Itoke. Toka haraka.
Toka.
Toka haraka.
Toka, toka, toka.
Toka haraka. Kila mapepo, kila mapepo. Imwachilie. Wachilia. Wachilia yeye.
Yo, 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 wasela wangu kama kawa kama dawa, it's your party boy Troy_Talentrix ama ukipenda Mr Trendy254, na I'm sure mmekuwa mkiona hizi sura sana, na kuna mtu mmoja hapa mwenye ameleta, amekuwa very controversial na amekuwa na scandal mingi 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 sana, na I was not to do this interview, nilikuwa nimekataa, wamenitafuta, nilikuwa nimekataa kabisa kabisa, na I don't know what they have to say hapa, sijui ni nini. It's just because huyu Lion Empire ni best yangu ndo maana nimekubali kufanya hii interview, because I remember I had told you nacheza chini for now, but sijui ni nini imefanya wanitafute that much, so acha nisikie from them alafu tujue ni aje. So hata sitaanza na huyu mwingine kwanza juu yeye namjua, acha nianze na Lion na niambie kwa nini ameleta huyu madam hapa. Niaje bro?
Niko poa sana.
So what is happening?
I got a call from Karen yesterday akiniambia there is a confession she wanted to make.
Aha.
So I don't judge people. I listen to all people. I'm one person who can listen even to the devil because I believe that anybody can change and there is nobody who is worse than the other. Most of times we judge others because they have sinned differently. Now that you did not steal and I found you stealing and I was maybe fornicating or doing something else, I would want to judge you because you are seen as maybe what you have done has been seen by the public. But inside us, we all know that we make mistakes, we can change, and life can continue. So when she came to me, I didn't take her in a negative way. I listened to her and I told her, now that you are ready to confess, now that you are ready to talk to people, let me take you to Troy because we were once with Troy together with you.
Ngoja kwanza, umesema confession. Unajua mi I'm tired of hawa watu wakikuja kwa channel kila saa kuniambia confession, confession kila saa, and they keep lying to me. I'm tired, nimechoka. In fact, hii story nilikuwa nimeitupilia mbali sana. I said I don't want to be involved anymore, na saa venye umenitafuta hata sikukuwa nikupea hii interview. So be sure what she has to say better be the truth, cause kama ni uongo hata wewe nitaona ni pia wewe ni kama umejoin kikundi.
So when she gave me that explanation, remember you cannot maybe get information out of somebody if they don't explain themselves. So when she explained herself, I gave her my time to listen to her.
Aha.
And she has a lot of stuff to listen to tell us. And that is why maybe I told her, what you are saying is good, but Troy needs to hear this. And also the whole of the world needs to hear what you have to say.
Sawa sawa.
Yes.
So nimsikize, si ndio?
Please, you need to.
Sawa, Karen. We kwanza sikukuwa nakutaka kwa hii set yangu, na in fact nilikuwa nimerequest kama lazima tufanye interview nifanye na huyu peke yake, but nimeambiwa you have something to say. So I'm going to give you time. I don't know whatever it is you want to say. Na ongea, tutakusikiza. Sawa?
So, hi, good people. I'm Karen, and I looked for Lion because of the past few episodes you've seen me hapa. Na tulifanya na Lion is a very good listener, by the way, and he was really willing to assist me. So tukatafuta njia tupatane na tukapatana na Lion, and I told him that I would really like to get things clean and make things known.
Karen, ngoja kwanza. The first time ulikuja hapo uliniambia unataka ku get things clean. The second time ukaniambia unataka ku get things clean. Sasa hii umerudi na the same story. Hizo vituko tu zako umekuja kusema hapa you want to get things clean. How sure am I that sasa hii unatuambia ukweli? Na kama unajua ni hizo vituko zako umekuja kuleta hapa, tukate hii video sasa hii uende.
Sijakuja hapa na Well, Troy, you need to listen 'cause unajua hata mimi I'm trying to get things Back to normal, because they weren't from the very first beginning. When I came to learn the truth about my boyfriend, I got out of control and a lot of things have happened after that. And I wouldn't want them to continue. So you need to listen to me like Lion listened. And I also, I'm telling Kenyans, na tuliongea hapa na kwa show ya Lion, that I'm really willing to get things back to normal. And my confession ni juu I've affected so many people, including my sister. Sister yangu pia ameaffectiwa, and she's one person I really love and I adore because like I told Lion, blood is thicker than water, and the last thing I would want is to have my number one enemy as my sister. So,
So ngoja kwanza Karen kabla uendelee. So everything that your sister said about you ilikuwa ukweli?
kuhusu nini?
Like when your sister said ulikuwa umetumwa kutudanganya kwa channel, was it true?
Nilikuwa ni okay, first of all, as a human being, I was torn in between kukuja kukusaidia and also the other side, and that is why I felt, it overwhelmed me, na ndio maana nimekuja hapa leo kusema it is all over. Yes, and from now on we'll not be seeing those dramas. I think that's what a wise person does.
Dramas. Unajua ukikuja hapa kutuambia it's all over, we won't be seeing those dramas. Si umekuja hapa kufanya nini, Karen? Like mmekuja hapa na Lion kufanya nini?
Nimekuja tume
Because I understand Lion is also a ni motivational speaker ama mnaitwa aje?
Can't see.
A counselor, si ndio? So kama Karen umekuja hapa and he is a counselor, aliona vitu umekuwa ukifanya. I think it's a wise decision yeye kama counselor akuongeleshe one on one, maswali zote ni yeye akuulize, ndo mimi nijue what is going on. Juu hakuna venye utakuja hapo anze kuniambia it's all over, unaona? I'm not getting anything. So the best thing, acha uongee na counselor tuambie ni nini mbaya.
Okay.
Troy, when somebody comes to you for aid, maybe for help, it means maybe they have gotten to a dead pit. They have gotten to the end of where they thought maybe they could get. When she came to me, she came one person who is very humble. She came as somebody who has no hope for living. And maybe I can even say something that I'm not supposed to say. She even wanted to, she had given up with life. And so seeing someone at that point as a counselor, a professional counselor that I am, I had to tell her, I had to talk to her to get all her pieces together and maybe change the perspective of how she could maybe see herself into something else different. Maybe changing from the person she has been to the new person that now can change in the generation. Remember, today, you could not be the person you are if maybe somebody did not talk to you some times back. We all make mistakes in life. And as I was talking to her, I insisted that mistakes are part of growth. Mistakes are part of success. If you do not do the mistakes, then that means you cannot succeed. And for her, if she has decided to change her life, she has decided to see her life in a different dimension, then that is the right move, and we appreciate it. And as we all know that we all come from different backgrounds, and from where you come from and where I come from, we perceive things in different ways. We see things in different dimensions. And so maybe, maybe, maybe not. Maybe somebody would say I'm saying the truth or I'm not saying the truth, but you can believe me that everybody has ever been in a controversial position, and to get these people out of the quagmire, they have to have somebody who can listen to them.
Okay.
Yes, sir.
Nimesikia Karen, mi niko na swali. The first thing, umekuja hapo ukasema you want to turn on a new leaf, si ndio? Uko na mimba sahii. What are you planning to do na huyo mtoto?
Well, I'm quite stranded, Sai. Let me be honest.
Ona venye anaongea, unaona venye anaongea? Unaona hata facial expression zake?
Let me be honest. I am quite stranded. Na from the past few episodes zenye mmeona,
Oh, naona hata umeanza kufunga mic yetu, sijui unataka kupeleka wapi.
Achana na mic. I'm saying, listen to what I'm saying. I'm saying I'm quite stranded sahi. Oh, well, mtoto wangu venye nilipata nili realize niko na mtoi, it was one of the challenges that I was facing, na sikuwa nataka ku admit that I was struggling, and I am struggling, and sijui niwaambie mtoi ni wa nani sahi ama I'll tell you next time.
Na kuna video kwanza kuhusu hiyo mimba nilisikia pale umenitaja na sikufurahia sana, Karen. Na sahii naona unatuambia you are stranded na ulikuwa unajipiga kifua ukisema, "I can raise the kid by my own. I can raise the kid by my own."
I thought
Sahii unasema hata ujui baba na wewe ndio ulikuwa una mention ati celebrities.
Sijasema sijui baba. I know the dad, and I was doing all that out of pressure and out of anger.
So what's your decision? Una keep mtoto?
Yeah, I'll have to keep the child. The last thing I'll do is
Na juu umesema unajua baba, sisi hatujui, tulisikia majina mengi sana zimetajwa. Are you willing to allow me and my team to conduct scan? Twende na wewe mpaka kwa OC one on one live to conduct scan to prove huyu mtoto ni wa nani? Are you willing we go for a DNA test?
It's fine. We can go for a DNA test and we'll find out who the dad is.
Do you think
But I know the dad, but let us just go for the sake of people and for the sake of even cleaning the names of the people I mentioned. Yeah.
Are you uko na hizi do you think hao watu wote ulitaja kama the father of the child, do you think watatupea samples zao tukihitaji for the DNA test to be conducted? Mtu kama Yuzi ulimtaja, unafikiri Yuzi atakubali kufanyiwa DNA test ingine?
Well,
Aya, mtu kama Joseph, unafikiri Joseph atakubali kupeana sample ya DNA test?
tuta have kuwauliza. Yeah, tuta have kuwauliza. I cannot like tell kama nani ako willing na nani hako willing. So to have kuwauliza. But I can tell who the dad is because the person that I was dating.
Si sahii hatutaki kusikia tunatuambia you can tell who the dad is. The dad tutajua tukifika part ya DNA. Kwa sawa, juu sahii Karen, I don't trust anything unaniambia. Sijui uli manage aje convince Lion, but as for me siku trust in any way. 'Cause hata sahii tunaweza kuwa tunafanya interview kesho nisikie umeruka kwingine. 'Cause that is what you do.
Okay, it's fine. So let's do the DNA test.
Tufanye DNA test. Na huyu ukiwa na huyu Lion, ni nini mme like ni nini ulikuwa unataka ulimwambia kulete hapa uambie watu?
I was just coming clean. Yes, and I wouldn't want, no, I'm not, the last thing I will do is sit in my house and sleep peacefully when I know out there I'm having bad name, especially na mtu kama Trendy, because the last person I would expect and trust ni this guy, and that's why I will really thank Lion, alikubali kunisikiza. Lion, thank you so much. And I'm assuring you that you will not have to hear any bad things about me. Yeah.
Na Karen, kama hizi ni vipindi zako, I'm saying it again, kama hizi ni vituko zako umetuletea hapa. Last time I think I spared you. Watu walisema kwa channel huu msichana the next time unapatana naye inafaa police wakuwe around. Na I think hata leo ningefanya hivyo if it were not for Lion. Na since alikubali kukusikiza, mimi nimekusikiza, but let people out there be the judge. Nasikia? Acha watu ndo watuambie. 'Cause if you come here utuambie uko ready kufanya DNA nini, sisi tutakuja, tutaenda na wewe mpaka kwa hao madaktari, we make sure haujawakoroga akili, haujawalipa, lazima tujue baba huyo mtoto. Na your way forward from now, tulikuwa tumeofa kulipia nyumba, kupea security, kupea protection, ukakuja hiyo nyumba hata hujaiingia, ukakuja ukatuonyesha venye uko na pesa, sasa unatuambia uko stranded. What's your way forward?
My way forward from now on, I from now on that I have my peace and
Hauna peace, hauna peace.
No,
You are guilty. In fact, una feel guilt. Guilt ndo imekuleta hapa.
exactly. And that's why after kuongea, you're not understanding me, Troy. I'm saying now that I've come clean, I'm now feeling peaceful. And it is not my, I'm not even expecting that people will like start saying I'm a good person from now on. It is only by action that I'll start proving to you guys. Sai ata you don't have to even fear ati I'm bringing anyone ama what not. My actions will prove that I'm now a different person from what you've known me in the past. So
About your sister, juzi mlikuwa naye kwa show. Mka distract the whole thing, hata the interview yenye ilikuwa tukue nayo hatukuwa nayo. Is she your real sister?
Anita is my sister
Kwa nini ulikuwa unamtreat hivyo?
because she was just annoying me that day.
Ni juu alikuwa anasema ukweli na huko unataka ijulikane, si ndio? Aya, let's assume Anita is watching this show. Ni nini unaweza taka kumwambia?
Anita, my sister, nampenda sana. I love her so much. And like I said, the last person naweza taka kukuwa na issues na yeye ni sistangu. So that's why I would like us to sit and have a talk and reconcile. Because we don't know where tomorrow will take us. Yeah, if you ask me.
So Lion, give me, hebu nipe opinions in your own side.
Yes.
Unaona udem nimfanyie aje?
Vile nilikuwa nimetangulia kwa kusema, you cannot maybe say somebody has not changed unless you see their actions. We will monitor her and see how she will be behaving. And from the look of things, let's see if what she says is what is going to happen. You cannot trust somebody 100%, and especially when you have seen them in another dimension, unless you look at them for some time so that you can know really they have changed.
Sawa sawa. The first step that you are doing, Karen, hao watu ulikuwa associated nao, me I don't want hata sitaki kusikia jina zao pahali. Hizo vituko zilikuwa zinafanywa, acha niseme hata sitaki kujiinvolve, but there is something major ni hatuwezi achilia iende. All the people that ulikuwa mentioned involved with, ulikuja ukasema very serious things about them. Sijui ulikuwa una work na kina nani, but there is something spiritual going on na imekuwa viral hapo internet sana about the same people. I don't want to believe pia ulikuwa one of them in those, kwa hiyo area ya hizo vitu spiritual, sijui nasikia sijui oh Illuminati sijui nini. I don't want to believe that ulikuwa in any of those.
Can I tell you something, Troy? I was to be part of it.
You are to be part of it.
Trust me. Listen, I was to be part of it, and I thank Joseph because he's one of the people who really talked me out of being really involved, because he didn't tell me directly what was happening, but he kind of assisted me not to get involved into it.
So you think Joseph really loves you?
I don't know. I don't know. Well, I don't know. I can't tell. I cannot tell for now.
Sasa juu ulikuwa involved na hizo vitu zote na hao watu wote na hiyo mambo yao. 'Cause I understand MC Lion pia is a very powerful man of God. Kabla tumalize show, 'cause you want to prove to Kenyans that umechange. Tunataka kukudedicate, tunataka kukuombea. Are you willing? Si lazima tukuombea ati sijui ati juu umesha tuconfirmia huko huko, but we are playing manifestation of
I really want that.
life yako ikue mzuri, ukuwe msichana mwenye amenyoroka, si ndio?
Yeah. Yeah.
Ndio hata mimi by the time na decide kukufungisha jela, uingie jela
Safi.
ukiwa msafi.
Why would you do that?
Because of the things that umekuwa ukinifanyia hapa kwa channel yangu Karen, huwezi kuja tu hapa uanze kuniambia Troy, oh, fikiri I've gone through a lot.
Come on. You cannot do that. You cannot do that.
I've gone through a lot. So hata as utakuwa unachukuliwa pia wewe ukienda jela ufinywe finywe kidogo, tutakuimbia ile wimbo ya kanisa ni ya uninyunyizie maji.
Niliona, by the way, you people really want me to go to jail, and I'm not going to go to jail.
Yeah.
First of all, Lion, I will just proclaim that right now.
You
Kindly.
sawa. So for the first thing, Lion, I think uta conduct to your maombi aombewe, si ndio?
Si ndio?
Uombe, uniombe, si niombewe, uniombe.
In fact tuombe.
Sawa.
In fact ombe.
Tuwe
Tuombe na utuombe kila mtu.
So, ladies and gentlemen, Karen amekubali kuchange na amekubali hadi tumuombee. Eh?
Na purpose ya kumwombea ni hii issue ya Illuminati mazee imekuwa ikitokea sana. We thank God that hakukuwa part of it in any way, that anasema Joseph alimrescue. Yaani nikisikia jina Joseph nasikia nika akili, nasikia nika napigwa pigwa na mapanga.
Imekatika.
Nasikia hey, anyway, Joseph ni story ya siku ingine. Let us do this mazee.
So Karen tutamrequest apige magoti tumuombee. That is a show of humility and complete change of your life.
Yeah.
Yes, please. We are doing this because of what has been happening. Watu wameingia kwa Illuminati, watu wameingia kwa vitu hazieleweki. Na juu ya hiyo maneno na huyu msichana ameamua kubadilika,
Bana.
Tafadhali niombeeni, sitaki kufuatwa nao watu tena.
wacha tumuombee. Inua mikono hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu wa takatifu, tunaleta huyu msichana Karen kwa mikono yako Bwana, na tunakemea kila mapepo inampiga. Mapepo itoke, toka haraka, toka haraka, toka haraka.
Toka. Toka, toka, toka.
Kila mapepo, kila mapepo imwachilie, wachilia, wachilia yeye. Tunakuachilia moto, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto, chomeka, chomeka, chomeka katika jina la Yesu. Tunakufungua na tunakuondolea kila madhabahu, na wewe umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. You're free in Jesus name. You're free. Ushers,
Hebu kujeni msaidie mweke pale.
kujeni msaidie.
Msaidieni kukaa pale.
Mshike, mshike vizuri, mweke hapo kwa kiti.
Hey, majamaa. I didn't know that huyu Lion TV is a powerful man of God. Pia nimeona amefanya. I hope amekuwa delivered udemia. Hata sijui nini imeendelea hapo, but I didn't expect that, but let's hope kila kitu itakuwa sawa.